Kuwazuia kuingia ofisini kwa milango ya nyuma ndiyo sababu kuu inaleta hapa ama inatuleta hapa. Naam, kama taifa tumepoteza maadili. Afisa mkuu mtendaji wa shirika la haki miliki za muziki nchini Daktari Ezekiel Mutua amevunja kimya chake siku moja baada ya kuenezwa kwa barua katika mitandao ya kijamii inayodai kuwa amesimamishwa kazi. Frida Mwaka anaarifu.
Yes.
Shirika la haki miliki za muziki nchini
MCSK iko na membership zaidi ya 16,000.
kupitia kwa mwenyekiti wake Lazarus Muli limetoa taarifa kukana uvumi ambao umekuwa ukisambazwa katika mitandao ya kijamii kwamba afisa mkuu mtendaji Daktari Ezekiel Mutua alikuwa ameondolewa uongozini.
Na Registrar of Society
Katika mkutano na wanahabari hii leo, wakurugenzi hao walimsifia Daktari Ezekiel Mutua na kutaja kwamba kwa kipindi cha miaka 2 kufikia sasa tajriba yake imeng'aa katika kulainisha utendakazi wa shirika hilo.
wamefanya kitendo ambacho ni nduni kabisa, criminal in nature na ya kuchafulia mtu sifa ambayo ni CEO wetu ambayo tunampenda. Sisi kama bodi ya MCSK sasa tumeanzisha kesi dhidi yao.
Ujumbe wa kung'atuliwa mamlakani unaosambaa mitandaoni ulitajwa kama propaganda na Muli akisisitiza kwamba imekuwepo mizozo ya uongozi katika MCSK ila inagusa wakurugenzi walio na nyadhifa zisizo za watendaji waliochaguliwa.
Hii maneno hiyo hatutaki kuyasikia, na members wetu wako chonjo na wako ngangari.
Nyapara wa maadili
Change ni ngumu sana na change huwa resisted. Watu hawapendi mabadiliko.
anavyofahamika na wengi kwa ujasiri wake wa kufoka, Daktari Ezekiel Mutua alijitokeza wazi kuonyesha kidole cha lawama wale anaowataja kama wapinzani wa ukweli.
Sasa kuwazuia kuingia ofisi kwa milango ya nyuma, mtu anakuja na mtoto yake ati ndio atakuwa CEO na huyu ni chairman. Yaani upuzi ingine ambayo hata
Mutua hakusita kutaja kwamba maadili ya nchi hii yamedorora na katu haogopi kusimama na anachodai ni imara.
I think, let me just say this as I conclude. As a country, we have lost the sense of shame and our morals. And this is where the problem is. If somebody can come with their son and the son is shouting in the office and is a big man with beard, and atakuwe CEO na then mama akuwe chairman. Ule usikia wapi?
Aidha, Daktari Mutua kupitia mtandao wake wa Facebook alisema kwamba watu wanaodai kuwa wanachama wa kamati kuu ya MCSK wote hawajui na kufichua kuwa tayari yuko ofisini kushughulikia uvumi huo. Wakurugenzi hao walisema kwa uchache na kudokeza kwamba kesi hiyo ya uvumi kwa sasa ipo mikononi mwa sheria.
Tumepeleka hiyo maneno kwa polisi na ile ingine iko kotini. Hakuna haja ya kutaja majina yao, mnawaona.
Ishara tosha kuwa upo mgawanyiko katika bodi hiyo ya haki miliki za muziki.
For now, there is no cause of alarm. Our CEO is okay and we are okay.
Frida Mwaka, NTV, Nairobi.